Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo wa Mwenge wa Kaunti. Hii leo tukiwa tunaangazia masuala ya mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Na wiki iliyopita, kama sijakosea, Rais William Ruto alikuwa na kikao na wanafunzi pamoja na wadau katika sekta ya elimu, ambapo alikuwa anawasikiza wanafunzi kuhusiana na lalama zao kuhusu mfumo huu mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Na hii leo tunakuuliza maoni yako kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu ni yapi? Je, maoni yako kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu ni yapi? Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Na hapa studioni tuko nao wanafunzi pamoja na wataalam na wachanganuzi wa masuala ya uongozi hapa studioni, na ningependa tu kuanza kuwatambulisha viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Nitaanza na yule binti pale mwisho, ni Sylvia Mutai ambaye ni kiongozi wa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Yuko naye Omwansa M. Omwansa ambaye ni kiongozi wa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya ambaye ni MKU. Upande huu tuko naye Njuguna Mwangi ambaye ni Ndung'u Wangenye.
Mimi.
Ndung'u Wangenye ndio yuko pale mwisho ambaye ni mtaalamu wa elimu, na hapa karibu nami ni Njuguna Mwangi ambaye ni wakili na mchanganuzi, naam, ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Sijui kwa nini nachanganyikiwa leo. Namwona pia Kennedy Echesa ameingia, ni wakili pia ni mtaalamu wa masuala ya elimu, ataweza kuungana nasi hivi punde. Lakini nikianza na Sylvia, hapo jana mlifanya maandamano kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi. Kwa nini wanafunzi wana hamaki na mfumo wa ufadhili na mlikuwa na nia gani hapo jana mlipoandamana?
Jana tumekuwa na maandamano pale UON, and you'll forgive me, I'll have some English along, please. So yesterday we had the demonstrations because of the funding model. We also demonstrated because of the high hostel fee, and we had to go on streets because we've had a lot of discussions with our leaders in the departments in school. So, and we resorted to, and it went on successfully. We went to Jogoo House, that's Ministry of Education. We met with the PS, Education, sorry, Madam Beatrice, and our petition was given out to them, and we're waiting for feedbacks. So, yeah, that was the protest.
Kwa hivyo katika hii petition mlioipeleka huko, ni masuala gani ambayo mlikuwa mnataka ya shughulikiwe mara moja?
No. Kwanza ni the finance, the funding model. I'm sorry, I forgot that. The funding model has been really unfair to comrades. It's been unfair to first year students who are also admitted some few weeks ago. And we were demonstrating because a lot of students were placed in band 5 and band 4, and we felt we didn't have some good feeling for the same because we have students who really needed the support, who needed the funding from band 1 to be placed in band 1, to also be placed in band 2 and 3. So that was our major orientation yesterday with the demonstrations. With the hostel also, we presented our issues and we're waiting for feedback. So yes, yes.
Omwansa, Rais Ruto amesema mara kwa mara kwamba yuko tayari kusikiza wanafunzi kuhusiana na mfumo huu mpya, na alisema haya pia wiki jana katika kile kikao ambacho alikuwa nacho na wanafunzi. Hebu kwanza tumsikize, alafu tuje kwako.
Nasema
Why don't we consolidate all bursaries? The ones for the MCA, Member of Parliament, Women Rep, Governor. Somebody suggested that I have some bursary. I don't have, just for the record, I don't have any bursary kitty. In fact, when I was Minister for Higher Education, There was a bursary at the ministry, and that bursary used to benefit people who have connection. The CEO of HELB then knows. I said that bursary should be transferred. It used to be 100 million shillings every year. I said that bursary should be transferred to Higher Education Loans Board. In fact, it is the money that began the capitation and scholarship for our TVET institutions. I agree with you that it's a positive proposition. It is something that we need to have a conversation about.
Naam, rais anasema yuko tayari kuzungumza. Na wiki jana alipokutana na wanafunzi, je, mlipata yale majibu ambayo mlikuwa mnatarajia? Maswali yenu yalijibiwa?
Asante sana. Unasema rais alikuja na akatuahidi. Wewe unamwamini rais?
Mimi nimekuuliza swali, mimi siko hapa kujibu maswali.
Kweli, kweli, kweli. I like just to start from there. Our president is a liar. Is a total liar. And I don't have doubts or fear to say that. Because honestly, wakati unasema kwamba alikuja kutuongelesha, why does it have to take the president himself for him to explain to us every time that he brings up a policy, for example, the social health, whatever, the university new funding model, why does it have that ni yeye ndio anakuja kutueleza? Because in the ministry we have people who are supposed to explain to us, talk to us, give us education on the same and give us information, but they have failed. What I like to say, he came to and talked to us in Okiya Omtatah's case versus the Cabinet Secretary of Education in 2017. The court ruled that public participation is not just a formality, but a fundamental constitutional, constitutional right for you to do.
Right.
It should be done. It should, all stakeholders should be asked, should be consulted for something to be passed. I mean, what the president is doing is just coming here, is forcing us to something that we don't want. Let me give you, for example, Mimi, I was born in Mukuru. Nimezaliwa hapo Mukuru slums. My father is back in the village. He has nothing. My mother just sells fruits and everything hapo Mukuru, hapo South B, nyuma ya mosque. She has nothing on her name. So you can't say that even in this month, this is her net worth. The only net worth she has, it is her life. That's what she has. So when you come to say that band, sijui band 5, sijui band 1 and what, those who have 6,000, 5,900, 999 or 95, it watapewa sijui 70%, then watapewa loan, then watapewa upkeep.
And 95.
What is that for? That doesn't work. And we have, you can even give you also, the way umetupea clip ya Ruto, we will also give you clips, the engagements we have had with the PS, with the CS for Education, at KSG, at the offices, at school, or at I don't know, it's KIST or whatever. We have had engagements with them and we have told them. Tumewaambia broad daylight that this doesn't work. Because huwezi niambia that wewe kwa sababu ulisoma Alliance. Mimi mwenyewe nikiingia Multimedia University when I was doing my first degree, nilienda huko kwa sababu ya mchango wa kanisa. The second semester, my mother up to date alichukua loan ya mshwari 20,000. That time in 2017, school fees was around 28,000 per year. Right now, how much do I pay in Mount Kenya University? 98,000 in one semester. In 2 years, that is close to 200,000. Na mimi kama mwanafunzi wa private university, I don't have any support. This new funding model, it is not, I mean, when in the constitution we talk about principles of governance and all that, equity and all that. But this one is not fair to everyone. Because huwezi niambia mimi wa university, private university, siwezi pewa HELB, siwezi pewa university scholarship. So where do you want me? Am I not a Kenyan? Am I not a student that I should benefit as well? So what we are telling the president that this doesn't work, this model. The HELB was there. HELB was very fair. Because HELB, wewe kama unateseka ama uko sawa, you will get what you want. If you want HELB, you will go and apply for it. If you don't want, you will not. Because sahi funding wanatupea ni ya matajiri peke yake. So education is going to be a privilege and not a right as it's supposed to be. That's why we are here, standing firm as students, as student leaders, and as the chair of all needy and suffering comrades in Eastern Central Africa, in unison and with all our body parts, we are going to reject this and we are not going to support it in any way. In totality, we say that this funding model, because sahi, last week I was in KU.
When students were being admitted, parents are miserable there. Parents are suffering. They are not sure. Imagine hadi sahi it's one day to admission. As a parent, you don't know whether you are going to, your kid, you're going to get support from the government. We have more than 1,000 of comrades last year who never did exams because they were promised by the government. And now the issue is the lecturers, the admins, the schools, they don't want to listen. How many times have I written to HELB? Tunawaambia mazee, HELB haijatuma pesa. Exam time imefika. Kindly allow our students to do exam. Pesa itakuja. Well, we thank CEO Ringera. He has always listened to us. Sometimes anatupea permission, tunachukulia shule, shule inakubalia wanafunzi wanafanya mtihani. But this new university funding model, many students wako mpaka first year mpaka saa hii hawajafanya mtihani kwa sababu ile pesa haijatumwa kwa mfuko yao. We are suffering as comrades. We are not, hata sisi hatuna haja na hizo pesa wanafanya huko nje, wanaiba, wanafanya nini. Kindly, kindly, we only have education. Education is the only hope that we have. Don't take it from us. Just give us an opportunity, a fair ground, so that we can get education. Pia sisi tukue kama wao.
Omwansa umeanza tu kwa kuwasha moto hapa kwa studio. Nadhani ingekuwa na ile extinguisher ya Jeff ingetusaidia. Lakini pia Rais Ruto alisema kwamba wale wasimamizi wa vyuo vikuu wanakubaliana na mfumo huu, kwamba huu mfumo uko sawa. Hebu tumsikize.
I have engaged stakeholders. I have had already 3 meetings with vice chancellors because I wanted to get feedback from them as to whether the model is working and whether the model is sustainable. In all the 3 meetings, the vice chancellors and the managers of our universities have confirmed to me that the model is working and that together, in fact, one vice chancellor told me when he told the people in his ecosystem the model is working, he was told, yeah, it's working for the university because you can now afford to pay your suppliers and salaries, but it's not working for the student and the parent. But then I asked him, if it is working for the university, the university belongs to the students and the parents, or at least so I think. The other feedback that I have got from the vice chancellors is that we need to do more explaining. The students need to understand it, the parents need to understand it. And that's part of the reason why I decided to have this town hall so that we can have a conversation.
Na Rais William Ruto akisema kwamba huu mfumo uko sawa. Njuguna, labda tuanze na wewe. Rais anasema jambo moja, wanafunzi wanasema jambo tofauti. Ni kipi hiki ambapo serikali na wale ambao wanahusika hawajaelewana?
Asante sana Mashirima. Kwanza kabisa niseme nina huzuni kubwa sana kwa sababu ukisikiza yale ambayo our younger brothers and sisters are talking about, na unajua sisi pia tumepitia hapo. Mimi wakati nilikuwa nasoma katika chuo kikuu cha Nairobi, naweza kuambia with the highest level of confidence ya kwamba if today I was to join university, if it was today now I'm joining university, I can confidently state that singeweza kukamilisha masomo yangu ya chuo kikuu. Na ile kitu ambayo ilinisaidia kuweza kujiunga na chuo kikuu na kusomea yale ambayo nilisomea, ambayo ni economics and political science.
There you go.
Ile kitu ambayo ilinisaidia sana sana ni ile mfumo ambao tumekuwa nayo ya funding. Kwa sababu wazazi wangu walikuwa na other siblings ambao walikuwa wanahitajika kuingia kwa colleges, wengine walikuwa mbele yangu, walikuwa already wanasoma, na it was very clear hatungeweza kuendelea na masomo.
Naam.
Hii kitu ambayo tunaita HELB plus other fundings zilitusaidia zaidi. Na kidogo nataka tu Niweze kukumbusha Mheshimiwa Rais ambaye tunamheshimu sana. Mimi nimeinteract na rais mara kadhaa na naweza tetea Mheshimiwa Rais kidogo kuhusu his willingness and his ile kitu ambayo tunaweza sema ni political goodwill ya kuona watoto wetu katika nchi yetu wanaendelea na masomo, kila mtu aweze kupata masomo vizuri. But I was still unaweza kuwa na very good intention, but unfortunately wale watu ambao una expect wakupee briefings, they give you the wrong feedbacks. Kwa sababu
Kuna jambo ambalo Omwansa ametaja ukizungumzia hilo kwamba kuna watu ambao wako chini ya rais, kuna watu ambao wanasimamia Wizara ya Elimu, kuna watu ambao wanaelewa mfumo huu ambao wanamueleza rais. Na Omwansa akauliza kwa nini ni rais anakuja kutueleza?
Bas, hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo katika hii serikali ambayo tuko nayo, kwa sababu ukisikiza rais vizuri sana, and as you look at him you can see he is very much fatigued by this issue of education funding. He is very genuine akisema ya kwamba university lecturers, I mean vice chancellors are very okay with this model. Lakini swali yenye ambayo tunafaa kujiuliza zaidi ni who are the consumers of this funding model? What are the goals ya masomo of, or ama what is the main goal of education? What are the objectives of education in Kenya? Kitu ya kwanza ambayo tunajua kabisa ni kwamba masomo ndio ile kitu ambayo inaweza tusawazisha sisi wote, mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri. Lakini and in fact if you go to the constitution, I'm not a lawyer by the way, lakini wakili hapa atakubaliana na mimi ya kwamba Article 53 of the Constitution, Article 53(1) inatuambia vizuri sana ya kwamba every child has a right to quality and compulsory basic education. Ukienda Article 43 nayo inatuambia every person in Kenya, every citizen has a right to education. That right is guaranteed in the Constitution. It is not a favor that is being done to the children of Kenya for them to get education. And that responsibility imewekewa serikali ambayo iko. The reason why kila mtu ambaye anatafuta uongozi anapeana manifesto yake ni kwa sababu ni interview ako kwa Wakenya.
Naam.
Na wakati tumechagua rais na serikali yake ni kumaanisha ya kwamba sisi kama Wakenya tumeona amepita hiyo interview ya kusema ataweza kuprovide rights zote ambazo ziko katika katiba. Na ukiangalia model ambayo sasa tuko nayo for real, hata ukijaribu kuitengeneza vipi, unaona vizuri ya kwamba there is some level of inequality in access to education. There are a lot of barriers za kuaccess education unless we have a candid discussion as a nation na tukubali ya kwamba hata pia wanafunzi mkubali, tukue na hii conversation ambayo itakuwa very sober such that we'll tell the president and his government the way it is, and the president and his government must also be willing not to just push things just because the vice chancellors or whoever is in it. Wacha tuangalie kwanza the goals of education. Will we be able to equalize will our education funding model going to bring equity in terms of access to education?
Njuguna, unajua kuna jambo ambalo limesemwa mara kwa mara hata katika yale maandamano mengine ya finance bill, ambapo watu wanasema tunazungumza sana, tunahitaji kuzungumza nini zaidi, ilhali mengi yamesemwa haswa kuhusiana na huu mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Na wiki iliyopita siku ya Jumatatu, Sam Gituku alikuwa hapa na Daktari Emmanuel Manyasa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Usawa Agenda, na alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mfumo huu mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu.
So the whole idea of the new funding model, the idea itself is not bad. The idea itself will have been very helpful to address the inequities in education. Actually, at the core of it, we were asking the question, because I was one of the people who initially thought this should be a good idea. Asking the question, why A parent who pays 300,000, 350,000 for a primary school kid would require funding for the same kid in the university unless they can demonstrate that circumstances have changed. Or parents who have employers willing to pay school fees for their kids to whatever level would still need government subsidy when actually the employer would not mind paying that fees. So the idea was that you get children who can pay, and there are a few in this country who can pay, to actually pay the full cost. And then put the other resources that will have gone to subsidizing such a children in improving the subsidy that goes to the children who can't pay even the small amount that they were being asked to pay. That is the idea.
Right.
Now, this idea has been taken over and misapplied. Taken over and misapplied because someone thought that they could now use this model to solve financial crisis in the university. The financial crisis in the university is informed by totally different variables. Different variables, one of them being mismanagement of those same universities. The second being that government is never giving them resources on time. The third being that HELB has over time been unable to release even the loans that it gives to students on time. And we can understand where HELB is coming from. As unemployment has soared in the country, meaning that recent graduates are not paying their loans, HELB increasingly requires more funding from the state to be able to provide loans, and the state is not providing the funding. So HELB is stuck.
Ken, Daktari Emmanuel Manyasa hapo ameeleza mambo kadha wa kadha kwamba lile wazo lililokuwepo lilikuwa lizuri, lakini jinsi ambavyo linatekelezwa kuna tatizo, na pia ameleta masuala mengine kwamba ni kana kwamba serikali inajaribu kurekebisha jambo ambalo ni shida ambayo ilisababisha kwanza kuhusiana na madeni haswa ya vyuo vikuu. Je, tunahitaji kuzungumza zaidi kama anavyosema Njuguna? Tukutane tena, tukongamane, tuseme mambo ambayo yamesemwa mara kwa mara.
Wanajenzi husema kwamba mambo ni mengi na masaa ni machache. Nadhani kwamba muda wa kuzungumza umekwisha. Na nitofautiane na Daktari Manyasa anavyosema kwamba nia ya mfumo huo wa ufadhili wa elimu ya juu ni nia njema. Si nia njema. Serikali, rais na uongozi katika sekta ya elimu hawakuwa na nia njema walipoleta ufadhili chini ya mfumo mpya. Nakumbuka nikiwa hapa kwenye Citizen TV nikiwaeleza siku ya pili kwamba huu ufadhili serikali inatueleza kinagaubaga kwamba haina nia ya kufadhili elimu ya juu katika taifa la Kenya. Kumbuka hawa wanafunzi wamewekwa kwenye makundi tano. Kundi la kwanza kweli wanalipa 3,000 na 6,000 kila mwaka. Lakini tujiulize ni wanafunzi wangapi katika taifa la Kenya ambao wamewekwa kwenye kundi la kwanza kulipa shilingi 6,000. Utapata kwamba katika jimbo la Kakamega kwa mfano hawazidi wanafunzi watano. Katika taifa la Kenya huenda wasizidi wanafunzi 300. Kinachofanyika ni kumuibia Yohana kumlipia Yosefu. Kwamba unamuibia Yosefu kwa kumweka kwa kundi la tano na la nne, kumtoza karo zaidi ya inavyostahili, na unachukua baadhi ya karo hiyo kumlipia Yohana 6,000 na kusema kwamba hey, Yohana, serikali inakupenda. Tuangalie ufadhili wa elimu ya juu kihistoria. Kabla ya Kenya kupata uhuru, kulikuwa na ufadhili wa bure japo katika mataifa ya ng'ambo. Nakumbuka zile scholarships ambazo Tom Mboya alikuwa anazileta. Katika miaka ya 80 kulikuwa na Higher Education Loans Fund ambapo ufadhili ulikuwa unatendeka, lakini ufadhili ulikuwa unafadhili masomo yote.
Learners whose families earn up to 5,995 shillings, they belong to Band 1. But learners
Ufadhili ule wa miaka ya 80 wa Higher Education Loans Fund ulikuwa unapewa na kikamilifu kwa mwanafunzi. Hakuna mwanafunzi wa miaka ya 80 na 70 aliyelipa karo yoyote. Kwanza, wale wanafunzi waliokuwa kwenye vyuo vikuu miaka ya 80 na kabla ya mwaka wa 1995 walikuwa wanalipiwa karo yote, kisha wanapewa shilingi 5,000 za bure. Boom. Hizo 5,000 wapate chakula, wale wenye kuoa walipe mahari, wajenge vyumba na mambo kama hayo. Lakini tulipokuwa na mfumo wa halmashauri ya ufadhili wa elimu ya juu, halmashauri HELB, kukawa na ufadhili kwamba unapewa kwanza ni mkopo, na ule mkopo unapewa kikamilifu, unakopeshwa ili ugharamie masomo, na baadaye pia unapewa hela za kujitunza. Kwa hivyo wakati ule za matumizi, wakati ule pia elimu ya vyuo vikuu ilikuwa ni elimu ambayo mwanafunzi yoyote angeweza kwenda, na ndiposa tulipata madaktari wengi, mawakili wengi, wahandisi kutoka familia ambazo hazijiwezi.
Hela za matumizi.
Leo hii ufadhili wa elimu ya juu umekuwa na gharama ya juu kuliko hapo awali. Anachohitajika ama alichohitajika kufanya rais, kama kweli alikuwa na nia njema ya kufadhili elimu ya juu, kwanza angehakikisha kwamba ile differentiated unit costing, ufadhili kwa kutofautishwa kwa masomo ungalipo. Wanafunzi waliokuwa wanasomea udaktari kwa mfano walikuwa wanalipa shilingi 16,000 kila muhula, 32,000 kwa mihula miwili. Sasa hivi chuo kikuu cha Nairobi, chuo kikuu cha Kenyatta, wanafunzi hulipa takriban shilingi 612,000 kwa mwaka, ni mara zaidi ya 200. Kwa hivyo gharama hii itakuwa polini. Na Manyasa nitofautiana naye kwamba Mashirima, ukimpeleka mtoto wako katika shule ya msingi ya kulipa shilingi 100,000, shule ya upili ya kulipa shilingi 300,000, pengine unampatia msingi mwema ili anapokuwa mkubwa na kufuzu kujiunga na chuo kikuu, nawe pia upate muda wa kupumzika kifedha na serikali ichukue jukumu la kumfunza. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuu kuhakikisha kwamba elimu ya vyuo vikuu ni elimu ya gharama ya chini na sio elimu ya mabwenyenye.
Na nadhani ni kwa sababu tumeikata tu sehemu, ni kwamba alielezea zaidi yale masuala ambayo anakubaliana nayo na yale ambayo hakubaliana nayo. Na mgeni mwingine ambaye ni Ndung'u, nitakupatia fursa hivi punde uweze kujibu swali hilo hilo, lakini kwa sasa tupumzike kidogo ili tupate matangazo ya kibiashara, kisa tutarejea hivi punde na mengi zaidi.